Katika hadithi al-Qudsi Allah anasema, ya ibna Adam law ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani lam tushrik bi shay'a la ataituka biqurabiha maghfira. Ewe mwana wa Adam, lau utakaponijia ili hali ardhi nzima umeijaza kwa madhambi, lakini umenijia hali ya kuwa hukuwahi kunishirikisha na kitu chochote, pamoja na wingi wa madhambi uliokuja nayo, madhambi yaliyojaza ardhi nzima, lakini umekutana nami hali ya kuwa hakuna dhambi ya shirki katika madhambi hayo, la ataituka biqurabiha maghfira, nami nitakujia na msamaha mkubwa ambao ni sawa na ile ardhi ambayo wewe umekuja nayo na ukaijaza kwa madhambi. Manake uwezekano wa kuingia peponi siku ya Kiyama pamoja na madhambi ulionayo, lakini kwa sharti katika madhambi yako yale huna shirki, uwezekano wa Allah kukutazama kwa jicho la huruma akakuingiza peponi kwa sababu ulikuwa ni mukhlis na muwahid, japo ulikuwa una terezo zako nyingi ulizotereza, uwezekano huo upo. Na hii sina maana nawafundisha watu vibaya kwamba wewe shika tauhid, wewe mengine yafanye tauhid na kuokoa. Hapana, utakuwa umefanya maksudi. Na hadithi ya bitaka ikumbukeni, bitaka ya tauhid itakayomwokoa mtu wa tauhid. Waislam, tauhid si mwimbo wa taifa, tauhid ni aqwal na af'al. Tuanze kubadilika, tuache shirki, tuwakataze watu shirki billati hiya ahsan, kwa njia iliyokuwa njema. Baada ya kusema hayo, niseme ya kuwa yote ambayo nimeyasema na nikapatia ni taufiki ya Rahman, na pale ambapo nimekosea na kutereza basi ni kutokana na nafsi yangu na shaitan atakuwa amechangia, na hakuna ambaye hakosei, haterezi na hasahau. Elmuhim, ondoka na ujumbe tu kwamba leo tulikuwa tunazungumzia ubaya wa kumuomba asiyekuwa Allah jalla fi ulah. Kwa hali yoyote ile usikubali kumuomba illa Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakuna zaidi yake, na hata ukiwaomba wengine ni sawa na unampigia gita mbuzi. Allah subhanahu wa ta'ala aturudishe katika dini yake ukweli wa kurudi. Allahumma ruddana ila dinika raddan jamila, Allahumma ruddana ila at-tauhid al-khalis raddan jamila, waruddana ila al-aqidati as-sahihati as-salimati raddan jamila, Allahumma ruddana ila al-Qur'ani was-sunnati raddan jamila, باعد بيننا وبين الشرك كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اجعل أعمالنا خالصا لوجهك وليس لأحد فيه شيئا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.